Na tukisalia na hayo ya uhalifu, uchunguzi umebainisha kuwa Charity Cheboi, mwanamke mwenye umri wa miaka 34 aliyepatikana akiwa ameuawa pamoja na mwanawe, walifariki kwa kukosa hewa. Hassan Mugambi na maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo pamoja na zingine za uhalifu.
Baada ya saa 6 za upasuaji wa maiti tatu zilizopatikana katika mtaa wa Government Quarters kwenye barabara ya Jogoo jijini Nairobi, mpasuaji mkuu wa maiti serikalini Dr. Johansen Oduor aliweka bayana matokeo ya jinsi Charity Cheboi, afisa wa usajili wa watu, mwanawe Allan Kipngetich na Kevin Kimaiyo walivyopoteza maisha yao.
I concluded that the boy died because of what is called smothering. I think it was a hand or some clothes was placed on the mouth and nose to deny him oxygen. Same as the mother, same mechanism. However, for the gentleman, there was a what he called cherry red discoloration of tissues. This discoloration, we usually find it when someone died because of carbon monoxide poisoning. So what actually killed this gentleman was a carbon monoxide poisoning.
Hata hivyo, miili ya Charity na mwanawe ilikuwa na uozo zaidi ya ule wa Kevin, jambo ambalo linaashiria kuwa walifariki nyakati tofauti.
The boy and the mother looked like they died earlier than the gentleman. Reason being that there was an advanced level of decomposition on the bodies. However, when I look at the gentleman, the body was fairly fresh. Means that probably he died, say, a day after the others.
Kulingana na wapelelezi, majeraha mikononi mwa Kevin yanaashiria kuwa huenda ndiye aliyewakatiza pumzi Charity na mwanawe, wakamkwaruza kwa kucha zao katika juhudi za kujaribu kujiokoa.
The woman had some superficial subcutaneous injuries. This is injuries under the skin of the right upper arm, which you usually see in someone who is defending themselves.
Mbali na mapafu yaliyoashiria kunyimwa hewa, mwanawe Charity pia alikuwa na ishara za kunyongwa na kupigwa, kumaanisha kuwa huenda alijaribu kumwokoa mamake. Maafisa wa upelelezi wanaamini kuwa Kevin alianza kwa kuua Charity na mwanawe kabla ya kujiangamiza kwa sumu ya carbon monoxide kutumia jiko. Sasa sampuli zimepelekwa kwa ofisi ya mkemia mkuu serikalini kubainisha iwapo kulikuwa na watu zaidi ya watatu hao nyumbani humo. Kwingineko, mahakama ya Kibra imewapa wapelelezi siku 10 zaidi za kuwazuia washukiwa wawili wa mauaji ya mfanyabiashara Caroline Wanjiku Maina aliyepatikana amekufa baada ya kuripotiwa kutoweka. Washukiwa Samuel Okoth na Edwin Otieno watazuiliwa huku washukiwa wenza Stephen Oduor na Masi Gatiri wakiachiliwa kwa dhamana. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 8 mwezi ujao. Caroline Wanjiku alizikwa leo katika kaunti ya Murang'a. Na katika kaunti ya Nyeri, mahakama imeruhusu wapelelezi kumzuia Stephen Wang'ondu Kanini, mfanyabiashara anayedaiwa kuwalipa wahalifu kima cha shilingi 160,000 kumuua mwanawe. Atazuiliwa kwa siku 5 zaidi huku uchunguzi dhidi yake ukiendelea. Kanini pamoja na washukiwa wenza 4 watasalia kizuizini kabla ya kukabiliwa na shtaka la mauaji ya mwanawe Daniel Mwangi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.